E bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa na kujia pindi pale tutakapokuwa tunaziweka. Mambo ni mengi, muda ni mchache. E bwana Yesu, nalifahamu lile penzi la mama wa miaka 60 pamoja na kijana wa miaka 27. E bwana, unavyoambiwa penzi hilo mpaka hivi sasa tunapoongea, penzi hilo bwana limeweza kuingia dosari bwana, baada ya mama huyo kupigwa na stroke. Yani mama wa miaka 60 ameweza kupigwa na stroke na gari ya kijana ya ile Crown Black ambayo alikuwa amemnunulia na kumpa kama zawadi. Unaambiwa gari hiyo imeweza kupigwa mnada kwa kiasi cha shilingi milioni 12 ili kusudi pesa hizo ziweze kumsaidia mama huyu kuweza kupata matibabu hospitalini. Unavyoambiwa mpaka hivi sasa kijana ni kwamba anatapatapa kwa sababu mama inavyoonekana anajisaidia mwenyewe ndani na hana msaada wowote. Kwa hiyo kijana analazimika muda mwingine kuweza kumsafisha mama, kwa maana bwana si ndio mpenzi wake bwana. Unavyoambiwa mpaka hivi sasa kijana yule wa ambaye anakaa nje ameweza kurudi na ameweza kupigwa marufuku. Kijana ameweza kupigwa biti na huyo kijana wa mama wa miaka 60. Yaani nazungumzia mtoto wa mama wa miaka 60 ambaye anaishi Ulaya. Ameweza kumpiga biti kijana wa miaka 27 na kufukuzwa kabisa kwenye ule mjengo wa mama wa miaka 60. Na kijana huyo bwana mpaka hivi sasa unavyoambiwa na kwamba penzi limechacha, ameamua kurudi zake kwa mke wake wa kwanza yule ambaye alimtelekeza pamoja na watoto. Mama mtu anafunguka makubwa, anasema kama tulikukatalia mara ya kwanza kuweza kusikia, basi tunaomba urudi huko huko. Mpaka sasa hivi unaambiwa kijana ni kwamba anatapatapa, analala sinki, lakini pia kijana huyo analala kwenye mitaro baada ya kufukuzwa pale kwenye ule mjengo. Unavyoambiwa mpaka hivi sasa, kwanza wale watoto wa yule mama wa miaka 60 ambao wanaishi kule Amerika wameamua kumchukua mama yao ili kusudi wakaweze kumuuguza. E bwana, unaambiwa ukila huku jenga na huku ili kesho ukifukuzwa huku basi iwe rahisi kwenda huku. Ikumbuke wazi kwamba kijana alipagawa na penzi la mama wa miaka 60 na akawa amemuacha au amemtupilia mbali mke wake mzuri kabisa wa ndoa, akamtelekeza pamoja na watoto, na hakutaka kusikia kabisa habari ya yule binti ambaye alimwacha na mtoto. Sasa kinachoendelea bwana, kinachoendelea ni kwamba kijana hana pa kwenda na badala yake ameamua kurudi zake kwenye kazi yake ile ya zamani, yani kazi ya kuuza maji ya kandoro. Nini kitaendelea bwana? Kwa wewe ambaye bado huja subscribe, tunaomba uweze kusubscribe ili kuweza kupata nyepe nyepe zile nyepe nyepe za chini, nyepe nyepe zile za chini. Penzi la mama limeingia doa. Kwa lugha nyingine tungeweza kusema e bwana, togwa imeingia nzi, maana yake ni kwamba hainywewi tena. Kaa hapa hapa nasi Mikwile TV ili kuweza kupata zile nyepe nyepe, yani udaku bwana. Unajua maisha bwana ya mjini bwana ni udaku, bila udaku mambo hayaendi kabisa. Na watu ambao watakufanya uweze kupata hizo nyepe nyepe za chini ni hapa hapa Mikwile TV. Sasa bwana, kinachoendelea na cha kufurahisha zaidi kijana ni kwamba amenyang'anywa nguo zote na huyo mama baada ya jana kijana huyo kugoma kuweza kumsafisha mama. Sasa unavyoambiwa mpaka hivi sasa kijana huyo yuko matatani, kanyang'anywa kila kitu, kanyang'anywa kila kitu. Na ikumbuke wazi, wakati siku ile kijana wakiwa wanafunga ndoa na mama bwana, mama saa akamkamata na meseji akiwa anachati na mpenzi mwingine. Yaani kijana wa miaka 27 akawa anachati na mwanamke mwingine. Mama si akazinasa bwana. Alipozinasa meseji hizo zilikuwa zimeandikwa hivi: vipi hani, vipi hani, hivi kweli umeamua kumuoa huyo mama? Na mimi je, itakuwaje? Kijana akajibu naye akasema, Usijali baby, huyu ni mama ambaye nampiga mpigo, nikisha mpiga mpigo baada ya hapo nitarudi kwako wewe mpenzi wangu. Sasa mama wa miaka 60 bwana alimkuda kinoma noma huyo kijana na akachezea makofi. Kwa hiyo kijana ilitakiwa ni kwamba aweze kustahimili kwa sababu si ndo penzi na yeye ndo analazimisha kupata mali bwana. Unajua mchumia juani ulia kivulini wanakuambiaga mtaka cha uvunguni sharti ainame. Kwa hiyo kijana anavumilia mateso yote pamoja na manyanyaso yote ambayo anayapata au ambayo anayapitia katika familia hiyo ya mama wa miaka 60. Yaani manyanyaso sio kwamba anayapata kwa yule mama, ila manyanyaso bwana anayapata kwa watoto wa watoto wake wa yule mama wa miaka 60. Kwa manyanyaso hayo ambayo anayapata, bwana, unaambiwa ni makubwa kweli kweli. Muda mwingine ananyimwa chakula kwa sababu mama si anaumwa, na mama ndo alikuwa kama anampa chakula. Sasa kama mama alikuwa anampa chakula na mama anaumwa, je, ni nani ataweza kumpa chakula? Sasa bwana, unavyoambiwa ni kwamba amefukuzwa kabisa hapo nyumbani na hana msaada wowote. Akirudi kule kwa mke wake, bwana mke wake anamtolea nje, na mwanamke yule tayari ameshapata bwana mwingine. Na huyo kijana wa miaka 27 ni kwamba alikuwa amemruhusu kwamba aweze kuoa. Kwa hiyo amerudi kwa mke wake, mke wake kamkuta ameoa, huku penzi limevunjika, huku mama wa miaka 60 anaumwa, lakini pia watoto wake wakiwa wanataka kwenda naye mama yao nje, kwenda nao Amerika ili kusudi aweze kupata tiba. Je, kijana ataendelea kukaa kwenye ule mjengo? Sasa bwana, unachotakiwa kufanya ni kukaa hapa hapa kwenye channel yako ya Mikwile TV ili kuweza kupata kila nyepenyepe ambazo zinaendelea na vitu vingine kem kem. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, tunaomba uweze kusubscribe ili usipitwe na matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanakujia. Upo nami mfanyakazi wa Mikwile TV, yani Mr. Paul. Mr. Paul. Sasa bwana, part 2 yake. Je, kijana atapokelewa na yule mwanamke? Swali ambalo wengi tunajiuliza, je, ni kwamba baada ya kufukuzwa huku kwa yule mama wa miaka 60 na kutolewa vitu nje, je, ataweza kupokelewa na mke wake? Na je, baba mzazi kwa sababu alishamuonya akasema mimi mtoto wangu sitaki aoe huyo mama, lakini kijana akapuuza, je, wazazi watafanyaje? Baki hapa hapa Mikwile kwa ajili ya kupata nyepe nyepe zile za chini chini, nyepe nyepe zile za chini chini. E bwana, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification. Na kwa kufanya hivyo bwana, unakuwa umetisha kinoma noma. Na kutakia siku njema na kazi njema na utazamaji mwema. Hapa cha msingi sasa, weka bando, weka bando. Kesho kuna nyepe nyepe ambayo inakuja, ambapo inasemekana sasa yule mama bwana kaamua kujipigisha stroke mwenyewe na haumi, kwa sababu kijana baada ya kupiga naye story, na hapa Mikwile TV aliweza kufunguka makubwa kwamba inaonekana bibi anafanya mpango kwa ajili ya kutafuta kijana mwingine yani wa kumpa mambo kisawasawa, kwa sababu inavyoonekana huyu kijana wa miaka 27 alikuwa ameshaizoea kazi. Sasa alikuwa saa nyingine yule mama akitaka mzigo aende Msambwanda, kijana ni kwamba hataki kumpa, anampa kishingo upande. Na inavyosemekana mama alizinyaka meseji kwamba alizinyaka meseji zikawa zinasema hivi: huyu mama mimi bwana nimeshamchoka, kwa nafanya naye tu yani kishingo upande kwa sababu ana hela nini. Alafu mwishoni mwishoni hapa mama wa miaka 60 akaanza kugoma kumpa pesa huyu kijana. Kwa hiyo kijana ikabidi atulie, na huyu mama alimwambia kijana, kama unaona vipi na wewe tafuta pesa zako.